السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kushirikiana na Waislamu wenzetu kote duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku hii adhim, Yauma an-Nahar, Yauma al-Hajj al-Akbar. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba kila mmoja wetu anajua kwamba moyo ndiyo kiongozi wa viungo vyote. Moyo wa mtu ndiyo mfalme wa viungo. Viungo vyote vinafuata amri ya moyo. Na jambo hili amelielezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain min hadithi Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma fi alhadithi at-tawil wa fihi ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii ndefu ambapo hatimaye Mtume anasema ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni kwamba katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande hicho cha nyama kikiwa kizuri, mwili mzima unakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na kiharibika kikiwa kibaya, fasada aljasadu kullu, mwili mzima utakuwa mbaya. Ala wa hiya alqalb, fahamuni kipande cha nyama hicho ni moyo. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndivyo anavyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na kusema, afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, hawatembei katika ardhi wakawa na nyoyo za kufahamia matukio yaliyotokea kwa umma uliopita, na wakawa na masikio wanaosikilia maneno hayo yaliyopita ya kuangamizwa kwa watu waliopita kwa kuwakadhibisha mitume wao. Fa innaha la ta'ma al-absar, ukweli ni kwamba nyoyo haziwi pofu, macho hayawi pofu. Fa innaha la ta'ma al-absar, macho hayawi pofu, walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur, lakini nyoyo zilizo kifuani ndizo zinakuwa pofu. Fa innaha la ta'ma al-absar, hakika macho hayawi pofu, walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur, lakini nyoyo zilizo katika vifua ndizo zinakuwa pofu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaelezea kwamba uhalisia wa upofu ni upofu ulio katika moyo. Uhalisia wa upofu ni upofu ulio katika moyo, lakini macho yakiwa pofu na moyo ukiwa sawasawa, upofu wa macho haudhuru lolote. Kwa hiyo upofu unaozingatiwa na upofu mbaya ni upofu wa moyo, sio upofu wa macho. Al-Imam Al-Qurtubi fi tafsirihi Al-Jami' li ahkami Al-Quran, katika aya hii dhakara qawla Mujahid rahimahullah, ametaja maneno ya Imam Mujahid rahimahullah. Qala rahimahullah, likulli insanin arba'atu a'yun, aynani fi ra'sihi lidunyah wa aynani fi qalbihi liakhiratihi. Al-Imam Mujahid rahimahullah anasema kila mtu ana macho manne, likulli insanin arba'atu a'yun, kila mtu ana macho manne, ainani fi ra'sihi lidunyah wa ainani fi qalbihi liakhiratihi, macho mawili yako katika kichwa chake kwa ajili ya dunia yake, na macho mawili yako katika moyo wake kwa ajili ya akhira yake. Qala rahimahullah, fa in amiyat aina ra'sihi wa absarat aina qalbihi falam yadhurruhu amahu shay'a. Anasema macho ya kichwa yakiwa pofu, lakini macho ya moyo yakiwa hai, basi ule upofu wa macho ya kichwa hautamdhuru lolote. Fa in amiyat aina ra'sihi, yakiwa pofu macho ya kichwa chake, wa absarat aina qalbi, na yakawa anaona macho ya moyo wake, falam yadhurruhu amahu shay'a, upofu wa macho yake hautamdhuru lolote. Na kinyume chake, fa in absarat aina ra'sihi wa amiyat aina qalbihi falam yanfa'hu nadharuhu shay'a, macho yake yakiwa anaona, macho ya kichwa chake yakiwa anaona, na macho ya moyo wake yakiwa pofu, kuona kwake hakutamnufaisha lolote. Idhan, moyo ukiwa mzuri, mwili mzima unakuwa mzuri, na moyo ukiwa mbaya, mwili mzima na viungo vyote vinakuwa vibaya. Ndugu zangu Waislamu, kuna sababu wamezielezea maulamaa za moyo kuwa hai na kuwa mzuri, na kuna sababu ambazo moyo unakuwa mbaya na moyo unakufa, haukubali haki. Kuna sababu za pande zote mbili, sababu za kuufanya moyo uwe mzuri na kuna sababu za moyo kuwa mbaya na moyo ule unakufa, haukubali lolote katika haki. Wanasema maulamaa katika sababu za kuufanya moyo uwe hai na kukubali haki, at-tauhid wal-iman, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, lakini pia na imani. Allah akitia imani katika moyo wa mtu pamoja na tauhidi hiyo, moyo wake unakuwa hai daiman.
Allah subhanahu wa ta'ala ametia nuru ya tauhid na nuru ya imani. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, faman yuridi Allahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annama yas'adu fi as-samaa kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Allah anasema yule mtu ambaye Allah anamtakia hidayah, hukikunjua kifua chake kwa imani na Uislamu kamili, na yule ambaye Allah anataka kumpoteza kifua chake anakijalia cha dhiki, anakuwa na dhiki, anakuwa ni mzito kutekeleza haki, kama kwamba anaambiwa apande juu na hawezi kupanda juu kwa sababu hewa ya juu sio kama hewa ya chini. Kaannama yasaadu fi samaa, kama anayejikalifisha kupanda juu na hawezi. Kadhalika yaj'alu Allahu rijs ala alladhina la yu'minun, hivyo hivyo ndivyo Allah anavyojalia uchafu kwa wale ambao hawaamini. Sababu ya pili ya moyo kuwa hai na moyo kukubali haki ni al-iqbalu ala Allah, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kutekeleza amri za Allah na mtume wake na kuacha makatazo ya Allah na mtume wake, lakini pia na kusoma Qur'an na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, kumtaja Allah mara kwa mara. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikri llah ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Alladhina amanu, wale wanaoamini na nyoyo zao zikatulizana katika imani. Fahamuni bidhikri llah, kwa ajili ya kumtaja Allah nyoyo zinatulizana na kupata uhai. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni sababu mbili tu za kuufanya moyo uwe hai na kwamba moyo unakubali haki na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kuna sababu nyingi. Upande wa pili, sababu zinazofanya moyo ufe na usikubali haki, al-i'radu anil haq, ni kuikataa haki. Hii ni moja katika sababu zinazofanya moyo ufe, na moyo ukifa mwili mzima unakufa, hata kama unatembea mabarabarani. Al-i'radu anil haq, kuikataa haki. Haki ni ipi? Haki ni iliyokuja katika kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo haki. Kila lililokuja katika kitabu cha Allah Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahiha, hii ndiyo haki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kukataa haki, haki iliyokuja katika Qur'ani na Sunna, ujue jambo hilo ni sababu kubwa ya kufanya moyo wako ufe. Naudhu billahi min dhalik, kukataa haki. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu bado mpaka sasa wanakataa haki iliyo katika Qur'ani na Sunna. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba moyo ambao unakubali haki, moyo ambao umesalimika na ushirikina, moyo ambao umesalimika na bid'a, moyo ambao umesalimika na maradhi ya moyo, huu ndio moyo ambao utakwenda peponi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mali hayatakuwa na manufaa yoyote wala watoto isipokuwa yule aliyekwenda kwa Allah kwa moyo uliosalimika. Ma huwa alqalbu salim? Moyo gani uliosalimika? Moyo uliosalimika na ushirikina, moyo uliosalimika na bid'a, moyo uliosalimika na kila maasiya. Idhan alqalbu almuwahhid, moyo wa mwenye kumpwekesha Allah, moyo wa kutekeleza taa za Allah na mtume wake, Moyo ulioltazim na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyo ulioshikamana na manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, moyo ulioshikamana na aqida, aqidati salafi ashabi alhadith. Hadha huwa alqalbu salim, huu ndio moyo wenye kusalimika. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tufuate haki, lazima tuache batil. Tumepewa akili kwa sababu hiyo ya kuacha batil na kufuata haki, na haki ni iliyo katika Qur'ani na Sunna pamoja na aqwali salafi salih. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume mara nyingi kana yukthiru min duaihi ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume alikuwa akikithirisha dua hii, e mwenye kugeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, amanna bik wa bima ji'ta bihi fahal takhafu alaina, sisi tumekuamini, tumeamini na kutekeleza yote uliyokuja nayo, je, unatuogopea? Fahal takhafu alaina? Qala na'am, innal quluba baina isba'aini min asabi'i llah yuqallibuha kaifa shaa, nyoyo za watu ziko baina ya vidole vya Allah, Allah anazigeuza nyoyo hizo anavyotaka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asizigeuze nyoyo zetu. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kuchinja. Leo ni siku ya kuchinja. Tayari sasa hivi ni wakati wa kuchinja. Baada ya kumalizika sala na khutba, ni wakati muwafaka wa kuchinja udhiya. Ni sunna ya Nabii Ibrahim, pia ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunahimizwa na Uislamu tufuate sunna hizo za kuchinja udhiya. Ngamia mwenye miaka 5, ng'ombe mwenye miaka 2, mbuzi mwenye mwaka mmoja, kondoo hata miezi 6 anatosha. Tunatakiwa tuchinje. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasisitiza jambo hili na kusema, man kana lahu saa falam yudhi fala yaqrabanna musallana, ambaye ana uwezo na kuchinja udhiya asije katika musalla wetu huu. Man kana lahu saa falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Kwa jambo la kuchinja sunna hii ni sunna iliyosisitizwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatakiwa tuitekeleze sunna hii, na mtu ajiepushe na wale wanyama wenye aibu, wanyama wenye aibu, vilema, walemavu, wanyama walemavu, wanyama wenye chongo, wanyama ambao ni wagonjwa, ugonjwa wao uko wazi, wanyama waliokonda sana. Ajiepushe kuchinja wanyama hao, achinje mnyama mnono mnono ili watu wapate nyama vizuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika haya tuliyoyasema. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وتقبل الله منا ومنكم.